Nimemeditate venye ni future nitakuwa fair, venye ni future nitakuwa fair, venye ni future nitakuwa gari ule boy madre say okay.
Kizazi sana brother. Yeah. Kizazi sana brother. Inakuwaje kamanda?
Niko fiti sana.
I will prefer Noto.
Not to.
What do you mean?
Namaanisha manzee, ninge prefer sana nibaki kwa job yangu, lakini imebidi nikuje.
Aha.
Yeah.
Basi kuna ngoma yako umeachia labda idea ama nacheki kwanza drill, unajua drill muziki ambao haukubaliki huku kwetu. Muziki ambao bado hujafika mashinani.
Kweli.
Kwa nini drill? Kwa nini ulichoose drill wakati labda drill haiwafiki mashabiki wengi kwa mfano?
Unaona art ni kitu we mwenyewe una kitu una feel kufanya.
Aha.
Yes. So hauwezi niambia niimbe bongo na sipendi bongo.
Aha. Aha.
Hauwezi niambia niimbe gospel na sipendi gospel.
Aha.
Nafanya kitu mimi mwenyewe.
Lakini unajua muziki biashara mwanangu, unajua trend inalipa pia.
True, kweli.
Muziki biashara.
Apart from sell hapa Kenya, bado kwa nje watu wanaweza nisikia as long as na post ngoma yangu YouTube.
Aha. Wasema kwamba wewe ndio msanii ambaye unasikizwa nje, ama unamaanisha nini? Wewe ndio msanii ambaye unasikizwa nje ya nchi.
Si ati nasikizwa nje, lakini kuna wenye kadhaa wenye wanaweza nisikiza huko nje pia.
Ah. Aha. Aha. Labda kipi kinakuweka unique na wasanii wengine? Kinachokufanya tofauti kama msanii wa drill?
Mi kitu inafanya na kuwa different from others.
Aha. Aha.
Actually mi ni msee, naweza sema mi ni msee nasikiza okay vitu kutoka nje. Umeona?
Aha.
Sisikizi vitu za hapa Kenya hapa kwetu.
Unamaanisha nini? Haushabiki muziki wa nyumbani?
Okay, ya nyumbani mi naweza support wasanii wa nyumbani juu mi natoka home.
Lakini utawasapoti vipi wakati hauwasikizi?
Si lazima umsikize, lakini pia unaweza actually unaweza mpenda tu venye anakaa lifestyle yake.
Ah. Ni fiti lakini ni fresh pia.
Unasema pia yeah.
Tunapenda watu kwa kusikiza, na kusikiza maanisha kwamba kuna vitu ambavyo wamependa.
Okay, kuna ngoma kadhaa zenye unaweza sikiza kwa msanii useme hii ngoma ni poa, na kuna ngoma yenye unaweza sema si fiti.
Aha. Aha. So msanii yupi unamfuatilia labda Kenya kama Daggy Mink?
Kenya, msanii mwenye naweza support, mi naweza support sana Wakadinali.
Ah. Aha. Wakadinali. Kwa nini Wakadinali I say? Ah, kwa nini Wakadinali?
Wakadinali actually wanaimba vitu mi nafanya actually.
Ah. Aha. Aha.
Yani mi ngoma yao inanifanya inaniweka hype sana than hizi ngoma zingine.
Aha. Aha.
Yes, ndio maana
Bungoma ama Western, msanii yupi unamshabikia? Ama nipe majina ya wasanii watano ambao unawashabikia Western.
hapa Western naweza shabikia Noticat.
Ah. Aha.
Kuna umse, kuna Kaki,
Aha.
kuna Lirom, kuna Gron, alafu kuna nani mwingine?
Hao ni watatu. Aha.
I think najua tu hao wanne, hao ndio wenye nawatambua.
Wa mwisho. Ah. Ambao umewataja wote sijaona kwenye platform za media, labda tuwabarishe.
Wapo lakini wanafanya nje.
Ah.
Hawako hapo hivi kwa account.
Aha. Labda collaboration ama kuna kitu ambacho unapangia mashabiki zako kabla mwaka uishe. Tupo mwezi wa 8, sio mwezi wa 8 unaisha, tunaingia mwezi wa 9, labda unapangia nini mashabiki zako?
Actually kuna ngoma nilikuwa nachora inajiita Black Door.
Aha. Aha.
Black Door namaanisha bado niko kwa block.
Aha, umekwama.
Hakuna, kuna wasee huku nje wanioni.
Aha.
Ni wasee kadhaa kadhaa ndio wananitambua.
Aha.
So Black Door najaribu kujiexpose venye niko nje, niko nyuma bado, kuna wasee wanioni bado.
Aha. Aha. Kuna msanii ambaye unamchukia labda au haumpendi kabisa?
Mi hakuna msanii mi nachukia.
Ah.
Wewe fanya kitu yako inakupendeza.
Aha.
Mi si lazima nipende kitu yako ama nichukie kitu yako. Juu mi pia nafanya vitu zangu.
Aha. Aha.
So nikisema naanza kuchukia msee hapo nje, na mimi itakuwaje na mimi?
Aha. Haujajenga bifu na msanii yote ama na mtu yote?
Mi hakuna beef, mi hakuna msee na beef actually.
Ah.
Hakuna msee na beef.
Nataka niwataje wasanii watatu hapo, hujawataja kwenye listi yako. Nataka kati ya watatu yupi bado unamshabikia, yupi unamchukia? Critic Don, MC Nash and Chofri.
Ase wote wako tu sawa, hakuna msee mimi nachukia.
Usiogope, tunafunguka kwenye media, tunafunguka.
Hakuna, mi unaona, siwezi sema namchukia juu hakuna kitu yenye tunahusiana mimi naye.
Labda kama Okay, tuache na masuala na kuchukiana. Ungependa labda ungewakosoa vipi? Una feel kwa watatu nataka umkosoe tu, labda kuna kitu labda anatoa muziki ambao labda ama anafanya kitu ambacho haujafurahishwa nacho. Tuanze na Critic Don.
Actually I say Critic.
Okay.
Critic Don.
Unataka rekebisha wapi ama wapi una feel anafeli?
Actually Don we kitu inakufanya unabaki nyuma. Kuna we, anaimba hip hop na hip hop iko advance.
Aha.
Umeona?
Critic Don haimbi hip hop. Na bali amekuwa hapa.
Oh, ukijana mimi si hakuna kitu yenye naweza mchukia. Mimi naona tu ako sawa.
Ako sawa.
Ako tu sawa kwa vitu zake anafanya.
Aha. MC Nash.
MC Nashi pia ni mtu anapiga tu vitu zake huku nje, pia zinabamba tu wasee.
Ni kuogopa ama utakwambia ukweli?
Hakuna mtu mimi naogopa.
Funguka, brother.
Hakuna mse mimi naogopa. Hakuna mse mimi naogopa.
So basi, nakupea muda uuze mziki wako. Unakwenda kupiga nyimbo mpya, I think. Si ana nyimbo mpya? Anakwenda kuidondosha ama ulisha nyimbo ngapi hapo?
Actually niko na ngoma mpya inaitwa Backdoors. Nilipatia DJ lakini mitambo zinasumbua sumbua kiasi. Tunaweza ipiga kwa event inakam.
Basi fresh baridi anamuita. Kwanza jitambulishe, mashabiki wakupate vipi kwenye mitandao?
Yo, mi naitwa Daggy Mink, wasee kadhaa hapa BG wananitambua. Si wasee wote wananijua lakini wasee kadhaa wananijua. Mi nilikuanga kwa gang fulani inaitwa Cartel Nation, but hizi mambo na kulipiana stu, kulipa sijui video zimeleta interruption kiasi. So tukapart. Sasa mimi napiga ngoma zangu mi solo. So mi naitwa Daggy Mink, ingia pale YouTube, tafuta Daggy Mink, pale IG, pale Twitter, TikTok, utanipata kila place mimi.
Basi kizazi brother, umemsikiza anaitwa Daggy Mink kama kawaida. Is one of the amazing msanii ambaye anafanya mtindo tofauti zaidi ukilinganisha na wasanii wengi. Wengi wasanii wanaimba mitindo za genge, kapuka, bongo, bongo, hip hop, lakini amekuja na mtindo ambao bwana ni wa mji mji hivi kama kawa, show la kibabe, show la kijanja kama kawa niite Mcee Reagan Dosi wa MIC kizazi zaidi. Je, umetuma ujumbe pale kitaa? Mimi nitakuwa bwana nakuhusisha all comment ambazo zimetumwa kwenye kupitia fan page au makurasa pale kitaa. Tuma ujumbe, mimi nitakuwa nakuhusisha.